Taarifa pale, ila mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tunaipata hapo baadaye. Tuachane na hayo na tuelekee kule kaskazini mashariki mwa Kenya, na zaidi ya familia 400,000 wanakumbwa na ukosefu wa maji na chakula katika kaunti haswa ya Garissa, wengi wao wakilazimika kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji. Wakazi wa Lego katika kaunti hiyo wana kila sababu sasa kutabasamu baada ya kupata bwawa la maji linalokadiriwa kukata kiu ya zaidi ya familia hizo 1,000. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza kwa kina.
Wengi wa wafugaji maeneo ya kaskazini mashariki wanalazimika kusafiri kilomita kadhaa kutafuta maji angalau kuendesha maisha hayo. Mbunge wa Garissa Dekow Mohamed pamoja na shirika la kutoa msaada wameshirikiana kuchimba bwawa la maji maeneo kame, huku zaidi ya familia 1,000 pamoja na mifugo wao wakipata nafuu.
Hii area tulipata shida mingi kwa muda mrefu, ambayo ilikuwa ya mahali ya ukame mingi, maji haikuwa kupatikana, ilikuwa shida. And kutoka hapa kuelekea mto da Garissa ni almost 50 km. So tuko naye mbuzi na ngamia na ng'ombe, na hizo mali kutoka hapa kwenda kwa Tana River ilikuwa shida kubwa.
My appeal to the other donors and other organizations is we don't wait for to raise large amounts of funds to make a big impact. We can do small, and with small we make changes.
Wakazi kwa upande wao wanaomba serikali kuwasaidia kuhifadhi maji msimu huu wa mvua, huku viongozi wakitaka pesa za usawazishaji wa maeneo kuwasaidia waathiriwa wa ukame.
Kitu ambayo sasa tunahitaji kidogo ni mahali ya kuweka maji, birika, aidha birika ama akuwe tangi kubwa, mahali ya kuboresha maji, sababu mifugo akikunywa maji hii imetoka kutoka kwa bol, akikunywa direct hawezi jua kama amekunywa maji, sababu anakunywa anakunywa mpaka anapasuka tumbo.
Resources are never enough because the needs are too much. But the little we got from the Equalization Fund, and I hope it will be operationalized in the near future, we believe the 48 million can do at least something. If they can support that health facility here, because we are told there are mothers who have complications have to be driven all the way to Garissa, but they didn't end up in a health facility. They had to deliver on the road.
Maeneo kadhaa kaskazini mashariki yameshuhudia mvua japo kidogo, wafugaji wakitakiwa kujipanga na kujifunza kutokana na ukame uliowagubika kwa zaidi ya miaka 5 bila hata tone la mvua. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.
Na mtazamaji, tuelekee kule.